Gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na wakati tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo trend huko mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Juma Lokole pamoja na Harmonize. Siku kama 4 hivi au 5 nyuma, Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story aliweza kuposti taarifa, aliweza kuposti picha ya gari na akaweka plate number na akasema kwamba gari lile limepotea, linatafutwa, atakayelipata atoe taarifa. Akaweka pale namba ya simu kwamba mtapiga namba hii, lakini mimi sikujua kwamba lile gari ni la nani, lile gari ambalo limepotea ni la nani. Labda nikasema labda tu ni naweza kuwa tu ni ndugu yake na Harmonize kapoteza gari, kwa hiyo amebidi amuombe Harmonize aweze kumtangazia, au ni mtu wa karibu wa Harmonize akaweza kupoteza ile gari, kaamua kumtumia Harmonize pia aweze kumtangazia ili iweze kupatikana kwa haraka, kwa sababu ni mtu ambaye anajulikana sana, unajua zile. Lakini pia kwenye page ya Konde Gang tunaweza kuona pia waliweza kuposti taarifa kwamba gari limeibiwa, atakayelipata pige namba zile zikawa zimewekwa namba pale. Sasa kumbe lile gari Juma Lokole amekuja kupata umbea wa ndani zaidi kwamba lile gari lilikuwa ni la Anjella, msanii wa kwake Harmonize, na lile gari sio kwamba lilikuwa limeibiwa. Lile gari inasemekana kulingana na Juma Lokole, Anjella ana mshikaji wake, ana mshikaji mmoja ambaye alikuwa anaspendi naye, mpenzi wake manake. Yule mshikaji ndo alipewa gari na Anjella. Anjella ikabidi atengeneze story kwamba lile gari limeibiwa. Yaani binti amependa kiasi kwamba akapitiliza, akabidi ahonge lile gari ambalo aliweza kununuliwa na Harmonize juzi kati hapo mwaka jana, aliweza kununuliwa gari na Harmonize. Sasa lile gari aliweza kumpa mpenzi wake, mshikaji akawa ametembea, akaenda kubadilisha plate number na kila kitu. Lakini good news ni kwamba lile gari limepatikana. Ndo Juma Lokole akabidi alete taarifa kwa wananchi kwamba lile gari lilotangaza Harmonize limepotea. Na lile gari alisema kwamba jamani, kuna gari limepotea, likipatikana mpige kwa namba hii. Ilikuwa ni gari la Anjella. Lile gari Anjella lilimpa mshikaji wake, na mshikaji wake ikabidi atembee nalo, na akaenda kubadilisha baadhi ya vitu. Kwa hiyo binti alipenda kupitiliza, akajikuta anaenda kuhonga mpaka gari. Sasa Juma Lokole ameweza kuposti in form of code, lakini kodi yenyewe ni nyepesi sana, ni kodi ambayo ni hata mtoto mdogo wa darasa la kwanza anaweza akaifungua. Amesema kama za ndani kabisa. Sasa kumbe lile gari alilotangazwa juzi na msanii wake ni la msanii wake wa kike, limeonekana jana. Lile gari alotangaza Harmonize ni la msanii wake wa kike, limeonekana jana. Msanii wake wa kike kutoka hapo kwenye kikundi alikuwa ana mahusiano na tapeli. Kwa hiyo Anjella alikuwa na mshikaji, alikuwa na mahusiano na mtu ambaye yeye ndiye alikuwa hajamsoma vizuri, kumbe mshikaji alikuwa ni tapeli kulingana na maelezo ya Juma Lokole kwamba yule mshikaji aliyokuwa na date na Anjella alikuwa ni tapeli. Sasa kwamba unaambiwa bwana akalibeba ndinga akakimbia nalo mji wenye samaki, na alibadili kila kitu. Mji wenye samaki na hisi itakuwa ni Mwanza, kwa sababu ndo mji wenye samaki, maana yake itakuwa labda kukandaziwa masamaki ni unajua. Sasa kwamba kwa alipolichukua akaenda akakimbia nalo mpaka kwenye mji wenye samaki, na alibadili kila kitu. Mahaba alimkolea binti na kujikuta anampa kila kitu bwana yake. Jamani, gari limepatikana, kwa limepatikana, lakini nakuomba tu usimtaje mhusika. Ukimtaja tu na kulima block. Huyo ni Juma Lokole anatuambia gari limepatikana, na gari hilo lilikuwa limechukuliwa kwa sababu binti alimpenda mshikaji ambaye ni tapeli. Kwa hiyo Anjella alimpenda mshikaji ambaye ni tapeli gari, lakini good news limepatikana, lakini mshikaji tayari alikuwa ameshabadili kila kitu, mambo ya plate number, mambo ya rangi, mara nini, yalikuwa ameshabadilisha kwa sababu aliona kwamba hii ni fursa ya kuitumia mimi chapu mara moja, mambo yakaenda burudani. Unasema kwamba nyepesi kama unasukuma mlevi. Unasema kwamba du, aisee, leo nimeifungua mwenyewe bila kuomba ushauri kwa mtu yoyote wala usaidizi. Unasema hii mbona nyepesi sana Juma Lokole. Anasema kwamba Anjella jamani pole. Anasema kwamba nimemleta alo. Anasema kwamba ya leo nyepesi sana Juma Lokole. Anasema yes, alisema ana focus na kazi kwanza. Sasa kwa nini tena kuhonga hadi gari jamani, wakati yeye Anjella alisema bado ni mdogo na ana focus kwenye kazi. Yeah, of course. Anjella kipindi cha nyuma alishawahi kufanywa interview akaulizwa, akasema kwamba hii mambo ya mapenzi ya hivi hataki, na ana focus kwenye kazi kwa sababu bado ni mdogo, umri wake haujaanza, haumruhusu kuanza kufanya maharakati kama hayo mambo ya mahusiano.
Akisema yeye focus yake kubwa ya CV ni kwenye kazi na sio mambo ya mahusiano. Unasema kwamba da mapenzi yana nguvu sana. Yaani kweli na yule jinsi alivyo kweli, na anafikia mpaka hatua ya kwenda kuhonga sana mpaka na gari. Haya hapana, kwa kweli mapenzi yana nguvu sana. Nasema lo, na mimi leo nimefungua kodi nyepesi kama nini. Nasema Angela jamani we, tulimaliza tatizo alonalo Angela, mpenzi anakupenda. Angela we, tumalize tatizo ulilonalo Angela, mpenzi nakupenda. Angelina ye, tulimalize tatizo. Okay. Wasema Angela mbona mshamba tu jamani, kumbe ana akili za kijinga hivi. Yaani unahonga mpaka gari kwa mwanaume ambaye haeleweki kabisa. Una akili kweli, alafu kasingizia limeibiwa. Wasema naogopa block jamani Juma, lakini akielele tu jamani ninacho. Wasema Angela, ila vipi Sara akachukua mali yake au imeishia wapi Juma Lokole? Tuambie tena na hiyo. Unasema kwamba hii leo kaipata. Unasema kwamba tumekuelewa Lokole wetu. Unasema jamani yule si bikira kwani kashapata bwana? Mbona ghafla? Bora kina Zuchu tu jamani. Yule binti sasa kwamba yeye bado ni bikira halafu hajawahi kufanya mambo hayo. Tena kapata na bwana. Unasema si yule malaika, kodi nyepesi sana. Unasema kwamba wewe kumbe haujui chochote. Anasema hivi huwezi kumpumzisha mtoto wa binadamu wenzio Juma Lokole. Ka unachosha sana mwamba, kutwa kiroho kinakutukuta kumuongelea Harmonize. Naona siku akitangulia mbele za haki utafanya party mpuzi wewe. Kila siku Harmonize Harmonize. Unasema Angela bana ise ni block nishachoka. Wanasema kwamba ya leo nyepesi sana. Wanasema kwamba Juma anakupenda sana wewe. Wanasema vikundi tunavijua ni vitatu sasa, kuna kikundi kikubwa cha kati na kidogo. Hapo nawaza jibu sasa. Wanasema vikundi tunavijua ni vitatu. Okay, amerudia. Wanasema kwamba yao yao. Jeshi. Wanasema kwamba jeshi. Wanasema kwamba kodi nyepesi kama wali maharage. Wanasema kwamba jamani leo nyepesi mno, nyepesi kama nini. Wanasema kodi rahisi sana. Mbona nimeshaifungua kitambo Juma Lokole. Wanasema kwamba kwa hiyo Angela anayesikiza ameshapata bwana. Sasa kwamba yeye ni bikira na hataki hayo mambo. Wanasema DJ niletee nyimbo ya Nobody nitasema I love. Wanasema kwamba ya leo haiumizi kichwa jamani. Habari tangu za juzi unazileta, what do you mean Mr. Kiki? Wanasema kwamba mimi nilijua baada ya kusikia mzungu amerudi kwa ajili ya mgao wa mali wakaamua kulipoteza, kumbe ni mapenzi haya bana jamani, mambo ni moto. Jeshi endelea kuleta taarifa mpya. Anasema kama nikimpata nitampeleka kwa mama. Anasema kwamba mimi nishamjua, si yule aliyetakiwa kupelekwa India akatibiwe mguu bwana na bosi wake. Basi tumeshaelewa kodi nyepesi sana hii Juma Lokole. Wanasema kodi nyepesi, hebu rudi kuandika upya, kwa kweli sijapenda. Wanasema kwamba da jamani, wanaume vijana hao kachuna na kuiba juu, ndo watajua mjini pakoje.